Hakuna kulala
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke. Mpaka kieleweke.
Katika historia ya Tanzania, kuna watu ambao mchango wao hauandikwi sana kwenye vitabu vya kawaida, lakini bila wao misingi ya taifa hili isingesimama. Ni watu waliopigania fikra, waliothubutu kusimama tofauti na waliotanguliza maslahi ya taifa mbele ya umaarufu. Mmoja wa watu hao ni Mzee Edwin Mtei, mchumi mahiri, kiongozi jasiri na Mtanzania aliyeshiriki kujenga msingi wa uchumi wa nchi ya Tanzania tangu mwanzo wa uhuru. Edwin Mtei alizaliwa tarehe 12 Julai 1932 kijijini Marangu, mkoani Kilimanjaro. Alipata elimu ya msingi kijijini hapo kabla ya kujiunga na shule ya sekondari ya Tabora Boys, moja ya shule bora kabisa kwa wakati huo. Kutokana na akili na bidii yake, alijiunga na chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda, ambako alisomea shahada ya uchumi na uongozi, yani Bachelor in Economics and Management. Ufaulu wake mzuri ulimfungulia milango ya kimataifa, na mwaka 1959 alihitimu shahada ya uzamili ya sayansi ya uchumi wa fedha, yani Masters Financial Economics, katika chuo kikuu cha Oxford, Uingereza. Baada ya masomo, Mtei alijiunga na shirika la fedha la kimataifa IMF mjini Washington DC, akifanya kazi kama mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Kwa umahiri wake wa hali ya juu, alipanda vyeo kwa kasi hadi kufikia nafasi ya naibu mkurugenzi wa idara ya Afrika, yani Deputy Director of the African Department, akiongoza timu zilizochambua sera na programu za uchumi barani Afrika. Lakini baada ya uhuru, nchi za Afrika Mashariki ziliendelea kutumia East African Shilling iliyokuwa ikitolewa na Bodi ya Sarafu ya Afrika Mashariki, yani EACB, yenye makao yake mjini London. Na mwaka 1964 kulizuka vuguvugu la kujiondoa kwenye mfumo huo wa ukoloni ili kila nchi iwe na benki kuu yake yenye mamlaka kamili ya fedha. Na mwaka 1965 rais wa kwanza Julius Kambarage Nyerere alisafiri hadi Washington DC kumshawishi Mzee Mtei aache kazi IMF na arudi nchini Tanzania nyumbani kusaidia kuanzisha Benki Kuu ya Tanzania, yani BOT. Mtei alikubali na kushirikiana na wataalamu wengine akaanzisha Bank of Tanzania, huku Nyerere akimteua kuwa gavana wa kwanza wa benki hiyo, yani ya Tanzania. Kazi yake ya kwanza kubwa ilikuwa ni kubuni sarafu ya Tanzania na hivyo Tanzania kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki kuwa na sarafu yake binafsi. Na tarehe 14 Juni 1966 Tanzania ilijitoa rasmi kwenye bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Uganda ikafuata Septemba 1966 na Kenya mwaka 1967. Kama gavana wa kwanza wa Bank of Tanzania, Mtei aliweka misingi ya sera za fedha, akaimarisha taasisi hiyo na kulinda uthabiti wa sarafu mpya katika taifa changa. Na mwaka 1974 Tanzania ilitakiwa kutoa katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC baada ya Mkenya William Maina kustaafu. Nyerere alimpendekeza Mtei kwa lengo la kuimarisha diplomasia ya uchumi. Mtei alihudumu hadi 1977 jumuiya ikavunjika. Baada ya kuvunjika kwa EAC, Mtei aliteuliwa kuwa waziri wa fedha kuanzia 1978 hadi 1981, kipindi kigumu cha vita ya Kagera na athari zake. Uchumi wa nchi ulikuwa umeporomoka, madeni yameongezeka na hali ya maisha ilikuwa ni ngumu sana. Kama mchumi mbobevu, Mtei alipendekeza sera za kufungua uchumi, ikiwemo kuruhusu umiliki binafsi, yani private ownership, katika baadhi ya sekta. Hata hivyo, falsafa ya ujamaa ya Nyerere ilizuia, huku serikali ikidumisha umiliki wa maduka, mashirika, viwanda na hoteli zote. Mtei aliona serikali haiwezi kufanya kila kitu kwa ufanisi.
Huku alieleza kwamba uchumi shirikishi unaongeza ushindani. Kutokana na tofauti hizi za misimamo, Mzee Mtei alijiuzuru waziri wa fedha mwaka 1981. Baada ya kuondoka kwenye serikali, Mtei alirejea Arusha, akaanzisha mashamba makubwa ya kahawa Tengeru. Akawa ni mmoja wa wakulima wakubwa waliouza kahawa nje ya nchi. Na mwaka 1985 Rais Ali Hassan Mwinyi alipoingia madarakani, alitekeleza baadhi ya sera alizoshauri Mtei, akiruhusu biashara binafsi kufunguliwa, jambo lililochipua sekta binafsi nchini, huku Mwinyi akipewa heshima ya jina la Mzee wa Ruksa. Kwa hiyo, kama leo una kiwanda, kampuni au duka Kariakoo, Sinza, Kazuramimba au kokote kule nchini Tanzania, kumbuka kwamba Edwin Mtei alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kusimamia kidete kupigania haki ya watu binafsi kumiliki na kuendesha biashara zao binafsi. Bila msimamo huo, huenda hadi leo uchumi wote ungekuwa ni mali ya umma. Na mwaka 1992 Tanzania iliporejesha mfumo wa vyama vingi, Mzee Mtei alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa Chadema na akawa mwenyekiti wa kwanza wa chama hicho, akiongoza hadi 1999 alipomwachia Bob McCann. Alipewa cheti cha usajili wa Chadema tarehe 21 Januari 1993. Kwa masikitiko makubwa, Mzee Edwin Mtei amefariki dunia tarehe 20 Januari 2026, siku moja tu kabla ya chama hicho cha Chadema alichokiasisi kutimiza miaka 33. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa zamani wa chama cha Chadema na mwanafamilia wa karibu wa Mzee Mtei, anasema Mzee Mtei alijenga mahusiano mema na watu wote na hakuwa mtu wa kuchagua marafiki. Alikuwa ni mtu wa kipekee sana, jambo lililomfanya kujenga na kuimarisha siasa za Tanzania. Ushirikiano wake na hoja za kujenga vilikuwa ni msingi wa siasa za upinzani na enzi yake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amemkumbuka Mtei kama mtumishi mwadilifu na kiongozi wa mfano aliyechangia kwa kiasi kikubwa sana katika ujenzi wa taifa, hususan katika sekta ya fedha, mipango na uchumi. Kupitia ujumbe wake wa rambirambi, Rais Samia amesema marehemu Mtei ataendelea kukumbukwa kwa historia ya kidemokrasia nchini Tanzania, hasa kama mmoja wa waanzilishi wa chama cha Chadema. Mchango wake unaendelea kuenziwa na vizazi na vizazi vya sasa na vijavyo. Kupitia maandiko yake binafsi yanayoelezea safari yake ya maisha, utumishi wa umma, mchango wake katika ujenzi wa taifa, Rais amewaombea faraja, nguvu na amani familia, ndugu, marafiki na wafiwa wote, akimuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Historia ya Tanzania itamkumbuka Mzee Edwin Mtei kama kiongozi wa kipekee, mchumi shupavu na mzalendo wa kweli aliyepigania maendeleo ya taifa kwa moyo wa dhati. Hii ni ripoti ya Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Nami ni Joseph Isangura.